Mapenzi na pesa. Sijui niseme nini kuhusu mapenzi ama niseme nini kuhusu pesa, kwani kuna muda huwa nawaza mapenzi ni kama pesa. Ukiwa nazo bado unatamani ziongezeke ili kufikia malengo ambayo unahisi yanakwama. Basi vivyo hivyo katika mapenzi, kwa kuwa kuna muda unafika unahisi uliye naye na mapungufu, bado unamhitaji aliye sahihi. Sitaki kukuhamasisha kutafuta asiye sahihi ama aliye sahihi, kwa kuwa kila mmoja ni sahihi kwa namna yake. Ni hivi, tunaweza kusema pesa haitoshi katika maisha ya mwanadamu, ila ukiridhika na ile ulionayo inatosha na inaweza kukidhi mahitaji yako kwa kiasi kikubwa. Turejee katika mapenzi kwa maana sahihi ya mapenzi na pesa. Naomba utambue kuwa katika mapenzi kuna muda ni lazima ukubali kuwa na mmoja ambaye unaweza kumvumilia kwa madhaifu yake na umfanye awe sahihi kupitia wewe vile utakavyo, na kuomba usimtake aliye sahihi, kwa maana usahihi wake inawezekana kwako akawa anakosea kutokana na kuwa alikuwa sahihi kwa mwingine. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa baada ya kuona mapungufu ya mwenzi wako, ila unapaswa kuwa mvumilivu huku taratibu ukiendelea kumjenga awe bora na asiendelee kukukosea. Kumbuka kuwa hata namba huanza na moja kisha tisa. Basi mchukue aliye na mapungufu, mvumilie kwa mapungufu yake, huku ukimfunza kuwa sahihi kwenye kile ambacho anakikosea na vile ambavyo havijui. Mwisho, naomba hakikisha kuwa akili yako inaridhika kwa kile ulichonacho na sio kile ambacho unakiona. Imenenwa na Danifordy Ben.